Kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 5. Anasema, nikikumbuka imani uliyo nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika nyanya yako Lois na katika mama yako Yunisi, nami ninasadiki wewe nawe unayo. Mungu anafanya kazi na kizazi ambacho kinamwamini. Anasema pasipo imani hauwezi ukampendeza Mungu. Naye Mungu akipata mtu anaweza akamwamini, hakuna kitu ambacho hawezi akafanya na yeye. Kuna watu ambao Mungu amewapa mandate ama majukumu kwa ajili ya kulifungua lango ili watu wengine wakapite. Kuna watu ambao Mungu amewadhamini katika familia. Kuna watu ambao Mungu amewadhamini katika kizazi. Kuna watu ambao Mungu amewadhamini katika eneo. Watu wanaweza zaliwa wakiwa wengi, kama Yakobo anawazaa watoto 11, lakini katikati ya watoto 12 ule ambaye ni namba 11 anaitwa Joseph, ndiye ambaye kuna kitu ambacho Mungu ameweka kwenye roho ya kwake, kwa sababu anaelewa ya kwamba haipo familia ambayo haina mtu anaitwa mkombozi. Kwa sababu gani? Mungu awekangi taa kwa watu wote, hapana. Anawekanga taa kwa mtu mmoja, naye mtu huyo akabeba jukumu la Mungu, akabeba assignment ya Mungu ili awafungulie watu wengi milango. Nisikilize, shetani anaelewa huwa hapigi kila mtu, hapana. Huwa hapigi kila mtu, hapana. Kuna mtu ambaye shetani anaelewa ni lengo ama ni target. Anaelewa akikamata maisha ya huyo binti, ama akamate maisha ya huyo ndugu, ama akamate maisha ya huyo mtoto mdogo, anaelewa jamii nzima imezima. Kwa nini? Amekamata mtu ambaye aliyeibeba taa kwa ajili ya kizazi. Nisikilize wapendwa, na wakati wote ambapo huyu mtu ambaye anabeba taa kwa ajili ya kizazi huwa anakuanga danger kwa adui na huwa anakuwa rafiki ya Mungu. Lakini makosa ni haya, wakati mwingi watu wengi wanaobeba nyota ama wanabeba roho ya baraka ama wanaibeba taa kwa ajili ya kizazi, wengi wao huwa hawajielewi, naye shetani huwa anawafanya kama target, maana anaelewa akikamata mtoto ambaye alikuwa afungue milango kwa ajili ya watu wengine, hawa watu wengine wanapoteza mlango ambao ni wa baraka. Kwa nini? Aliyepaswa kuwafungulia mlango ameshakamatika.